Hello guys.
Hello, hello, hello.
Madaktali tena. Na rande tumekuja na kishindo. So welcome to our today's topic. Mzee, leo tunawaguzia gani?
Naona kama tutawaguzia ka pylori kidogo.
Tuwaguzie ka pylori.
Juu nimeona ni kama ni shida imekuwa ikisumbua raia.
Imekuwa mingi. Na unajua tena shida hii kitu ni ati kuna wazito huku nje maana wamemeza kitu bado inakataa. So nataka tuwashow juu huwezi meza ticket tena urudi kwa jeshi ya mtura tena.
Please, please, please. Alafu unakunywa tena maji ya Nyahuasco kama haujaboil jamani, sasa nashangaa.
Nyawasco iko fiti.
Iko sawa, lakini mi sijasema mahali haiko sawa. Lakini sasa unajua sasa lazima ufanye pale pande za kuchemsha, lazima lazima ujiangalie.
Lazima ujiangalie, yani. So H. pylori ni sema hii topic tunaguzia wale waokotaji. Unajua kuna wale jamaa waitwa waokotaji, Pastor Ng'ang'a aliwaita hivyo. Na sijui kama unawajua wale akipata mandazi anauma, amepatana na mama wa chapo ameuma,
Ameshikashika tu akipata uranjo pale Amekata tena.
amekata. Si mnanijua ni madaktari, mi najiita Baba Dijan.
Na mimi naitwa J Kinyua.
Sasa mzee, situanze kitu tueleze. Tuanze kuambia kwanza H pylori ni nini. Juu wengi wao wanakuja waniambia nilipimwa nikaambiwa niko na ulcer. Sasa nataka kuambia huku pimwa ukaambiwa uko na ulcer. Ni ka pylori ulikuwa nayo.
Ni ka pylori, ka pylori.
So mzee, hebu tuambie pylori ni nini?
Aya, so basically ni bacteria inapatikana kwa in almost 50% ya yani ukiweza pima tuseme kwa globe 5 out of 10 people Ukiwachukua tu 5 out of 10 utapata iko positive, but majorly the reason tuna treat ni kama iko na signs.
Hata Kenya tu mzee. Juu unapatanga mwingine maana ameenda pale clinic akapata daktari ameenda kuumwa na kichwa tu akapimwa kidogo choo akaambiwa pylori ndio inakusumbua.
Ndio inakusumbua.
So kama hauna symptoms sio ni reason ya kutumia dawa unless symptoms ziko.
Symptoms.
So pylori kwa layman's naweza sema H pylori huwa inakula hiyo the inner layer ya Tumbo, yaani tuseme tu tunafanya muelewe, inakula tumbo na ikishauma tumbo, because pia kwa tumbo ukumbuke bado tukiwa wadogo tulikuwa wachapwa sana ukiulizwa ni acid gani iko kwa tumbo.
Inakula tumbo.
So hiyo
Pale ka HCl, unajua tu ka HCl pale lazima uweze kuexplain vizuri.
ka HCl kakiwa pale.
Wakicross hizo nini hivi lazima uweze kusema negative, positive pale, lazima ueleze kwa undani.
Sasa hapo ka HCl pia ujue sasa kakiguza na pale hiyo bakteria ni kama imeirritate, ndio eventually inafanyanga ukuwe na kidonda. So kupimwa uambiwe uko na ulcer unless ufanyiwe ile kitu inaitangwa endoscopy, lakini yani ile unaingizwa kamera inaona, lakini kupimwa choo haiwezi ambiana unless kuna damu kwa choo, huwezi ambiana kuna kidonda kwa tumbo. So most of the people wenye wananga symptoms za H pylori wakipimwa inakuwa ni H pylori, of which inatibika na inaisha. Na vile nimekuambia tu, si lazima ukunywe dawa kama uko na
Uko nayo. Si ati na pia kuna some other nini yenye ningetaka tu note juu unapata kwa hizi clinics unapata wamekupima damu, wamekuambia uko na H pylori.
Hiyo ni circus.
Hiyo ni circus. The only way unaweza pimwa upatikane na H pylori ni either upimwe choo ama ufanywe endoscopy, wakichukua kwa kanyama kenye unachukua wapime lab wapate iko.
Waende, Lakini Kenya mostly ni choo.
Ni choo na endoscopy.
Because We try pia kuangalia na cost kwanza. Huwezi tumwa tu kama hujaangaliwa choo. So choo sana, most of the time ni choo ambayo inafanyaga tuwajue kama uko na H pylori. Sasa mzee, hebu niambie hizi symptoms tunashinda tukiwaambia ni kama gani mzee?
Unaweza sikia mtu anasema yani kulambwa na maini yani kwa lugha yetu wanasema gushunuonini. Yes, hapa Kaushugu unasikia hapa hiyo unasikia ina irritate.
Kaushugu fulani. H pylori ndio hukuwa funny because unaweza kwa before yani ujue uko nayo mzee, umeumia kwa sababu unapata leo choo inatoka ile sawa sawa, Na kesho kutu unapata ni ile inatoka
Sawa sawa. hivi yani
yani constipation.
Pale ambapo lazima ushikilie ukuta juu pale naye.
Si unajua usungu.
Usungu inakuanga juu. Maana unasikia tu.
Ni nini? Unauliza mtu ni nini?
nini, Anakuambia ni uchungu. So unapata constipation ni ile hali choo inakuwa ngumu sana kutoka, inakuwa iko painful na pia inaweza leta shida zingine ambazo tutakuja kuongelea baadaye. Kesho kutwa unapata tena umeanza kuenda diarrhea.
Inaweza kuwa diarrhea, inaweza kuwa kuconstipate, kutapika, hiyo kusikia kutapika.
kutapika, Nausea. So H. pylori basically unapatanga most of the time ni bacteria ambayo if not well treated inaweza kusumbua.
Sana, Sana.
inaweza kusumbua.
Na inaenda pia hizo stages za nini, kwanza ina cause hyperacidity, alafu ikicause hyperacidity, ikichoma sana, hiyo wall inaungua, inaitwa gastritis. Alafu ikichimbika kama venye alikuwa ameelezea, ndio ina form kidonda.
sasa ndio
So
Alafu kitu funny tena na Wakenya inakuwa shida yetu ni moja. Unaweza pata uko na hizo symptoms zote za H. pylori. Unajua sasa shida yetu ni tunajifanyanga wajanja sana. Uko na hizo symptoms zote, anaenda ananunua ka omeprazole. Anameza, anameza, yani siku atakuja hospitali sana ni ile siku ambayo imezidi.
Imezidi sana, anatapika.
Anakuja kama ameshikiliwa. Alafu ndio anakuambia, "Kai, sikulagi masukuma, nakuaga na ulcer." Lakini all hajaitibiwa.
Hajaitibiwa vizuri.
Sasa anataka kuanza hiyo kitu wakati tayari ishakuwa kama ulcer. So ni poa at times pia tuchukue initiative, tunaangalia like unapimwa H. pylori choo in case uko na hizo symptoms. It will cost nothing, but haikuwagi expensive kupimwa at some point.
Haikuwagi expensive. Most of these hospitals, na siku hizi iko almost everywhere, si kama kitambo venye ilikuwa. So anytime ukiambiwa, juu most of the people hapa nje pia lazima waunde pesa. Si unajua tukinunua, tukifungua hospitali jamani, kwani tumefungua tuweke H. pylori kit watu wasikunywe? Hapana, hapana. So nikikupima damu niseme ni H. pylori?
Of which is a very bad practice.
It's very bad. We don't agree with it.
Hatutaki mambo ya ukora ukora sisi. Because at the end of the day, you should help a person get better. Imenikumbusha man, kuna siku tulienda, inaitwa nini? Tulienda outreach.
Ndio zilikumbusha hiyo story.
Base fulani kwa manda huo huku na huku ndani, man. So mzee, mi ni si wajua sana niko consultation room 1. Jamaa amekuja. Ndio nikaclerk jina zake, so wajua confidentiality, hufai kusema jina. Nikaclerk yeye ni nini, nikamwambia ndio upimwe choo tu. Mzee akaenda akarudi akaambiwa ako na H. Na ukiona sasa Ndauo amekaa hosi.
Ujue mambo imechemuka.
Mitishamba yote amejaribu.
Amekunywa ile kikombe yao mpaka kibuyu Imeisha.
Imekataa. Imeisha kibuyu. So mi nikamwambia, "Mzee, hapa hivi kile nimeona uko na ka pylori. Na sasa kenye unaweza tibiwa nayo ni kit." So akaniuliza, na niulize, hii kit ni shilingi ngapi? So nikamwambia nitakuitia mtu wa pharmacy tu hapa ndani akueleze.
Makosa sasa yenye alifanya.
Sasa mi nikamuitia mtu wa pharmacy, ndio huyo akaambiwa kuna, inalingana na bei na mfuko yako, kuna ya 1500, kuna ya 2K, kuna ya 5K, kuna ya 35, kuna ya 8. Sasa kulingana na uwezo wako utanunua because zote zina function. Tofauti ni ati kuna ile ambayo inakuwaga better in terms of pia juu, okay, kitu mzuri lazima bei ikuwe juu, tusidanganyane. Sasa kenye ilishangaza mtoto wetu
Masai.
Masai aliniulizanga, "Na niulize, nyinyi mmetoka kwa daktari? Daktari nyinyi ni wa government ama ni private?" Kaambia mzee ni private. "Oh, okay. Na umesema gani mzuri?" Nikamwambia ni hii ya thao 8. Guess alitoa do ngapi mzee? Sijui kama ni kunipima ama ni nini. Manze alitoa 230.
Wewe wacha.
Wallahi tena.
Alikuwekea 230 bob ya kutoa.
Juu Akaniambia, "Unajua mtoto wetu, siwezi kosa kupona kwa sababu ya 7,770 ati imebaki. Tusaidiane tu, wewe nipone, Nitaleta.
nitaleta.
Sawa, mimi utaleta wapi? Mimi nimeandikwa tu job. Ndio ongea na wasee wa finance. Hapana. Sasa unajua mmenitibu mzuri na mkaniambia niko na kidonda ya tumbo.
Ya tumbo, lakini sasa
Lakini sasa hapa kwa bei ndio naona kama hata mimi nitapatia vidonda za uso." Na akatoa njora mzee.
Akasema pachimbike basi.
Akaanza tuchimbike.
Pachimbike basi.
Soja namtafuta anapatikana mtoto wetu? Soja hapatikani. Tumeka
Amechana mbuga.
Wewe unaweza karibia hata shatoa rungu.
Fanye hivi.
Kwanza aliniambia tu, unajua yangu ni ya tumbo, lakini mimi nitafanya mkuwe na kichwa kwa sababu mnakataa kunitibu kwa nini? Yeah. 8,000 natoa. Ah, hapana. Mimi niko na 230 na nikipata zaidi labda ifike 250 nitaleta hii ingine.
Nitaleta
Sasa muulize, hey, and to make the story short, man, tulimwahi na 230. Man, tulirudi hiyo.
But mimi kenye naweza sema makosa yenye mlifanya ni kuanza kumwambia ni gani mzuri na ni gani yenye si mzuri.
Sasa Ujue client lazima umwambie ako na freedom ya kuchoose.
But sasa unaona pale si hospitali.
Tulirudi, man, kama tumetoa barua zingine hatari, man.
Sasa pale si hospitali, unaona. Sasa nyinyi mlienda kutreat kama ni hospitali.
Nikuulize, Nini aitwaje, the essence ya nini inakuwaga nini, essence ya outreach number one inakuwaga ku give back to the community. Number two, pia kuadvertise ama kumarket the hospital. So unaona, so you have to show mko na dawa za kila aina. Yeye ndiye anachagua.
But sasa unaona anticipation pia watu wakienda outreach ni ati wanapewa dawa free.
Manze alitoa rungu.
You are Giving back to the community. Sasa nyinyi mnataka ku give back to the community na 8,000.
Manze tulirudi kama tumeandikiwa barua ingine hatari, mzee.
Kasema
Sitaisahau jamaa, man.
Chujika.
Hatukuchujwa, lakini man, yaani boss akipita hapo unaona ana furaha kabisa. Yaani amekasirika sasa. Ka pylori kakujagi mzuri.
Haikujagi mzuri juu Najua it's a very nini, ni kitu pia expensive.
Haikujagi mzuri. Ni expensive sana.
Ni a bit expensive.
Alafu pia the most important ama the most important part kwa treatment H pylori during that time ukitreat, diet inakuwa pia Ni major component pia ya treatment.
Diet ndio major.
Sasa unapata unaambia raya ama unaambia mzito aje, "Eh, bro, si usikule sukuma." Anakuambia, "Okay, nisikule nini ingine?" "Nisikule maharagwe." "Okay."
Machungwa.
Machungwa. Okay. Unamtajia list mpaka anauliza, "Sawa sawa, nikule nini?"
Nikule nini sasa? Nikule nini? Niambie nikule nini?
Niambie tu nikule nini. Juu sasa unapatanga umerestrict chakula ni readily available.
Chakula mingi.
So but the thing tunaweza sema ni street food kwanza, kama uko H pylori, unaachana kwanza.
Unaachana nazo juu transmission ni hygiene.
Yaani tunaweza fecal-oral, unajua unaweza pata fecal-oral ni ile design unaweza pata
Napata Kamau akaingia msalani, hajanawa mkono, afu amekuja amesema katia mimi ya 20, Anakatakata mbio.
hajanawa mkono, amekuja, anakatakata mbio. Kumbuka ile tena nimeenda na doo yangu fresh, maybe pia nimetoka msalani nimeshika pesa yangu, lakini kama hata hakuna mtu akushika, yani anashika pesa.
Anashika pesa, anashika kile kitu.
Yaani Wala ni Mungu tulinda tu mtoto wetu. Mungu tu tulinda. Ni Mungu.
But hatujachomea watu wa Mtura, by the way.
Ah, hata mi uma. Ah, mi kwanza uma mbaya mzee. So unanijua. Sisi ni waokotaji pia yani alafu hii channel yetu, by the way, hatu advise mtu.
Hatujachomea mtu.
Sisi tunakupatia vitu peupe, tunakuambia do this, don't do this. Ah, hatukuambii okay, tunafanya, we give you the advice, you take it from point blank because example, siwezi kuambia usivute sigara. Mimi nitakwambia sigara inaleta Kama cancer.
Inaleta madhara. Sasa wewe ndio Choose.
Kama kuna beshte yangu, man, naitwa Owino, aliniambianga, "Bwana daktari, bwana, babu yangu alikufa na saratani ya mapafu."
Engineer.
Engineer, kamwambia, "Engineer bwana, inaitwa saratani, man."
Kuna saratani.
Ako na saratani ya mapafu.
Kuna saratani ya mapafu. Ah.
Nikamwambia inaitwa saratani, man. Inaitwa
Na ukikosa tena kuchunga sana, usipotreatiwa that H pylori, pia inaweza leta saratani ya tumbo.
Inaweza leta saratani ya tumbo. Hiyo ni long, yani hiyo ni complication ya H pylori, inaweza leta cancer ambayo ni ya tumbo because unajua sasa hiyo kuchimba chimba hiyo mucosa lining ya tumbo.
Ya tumbo.
So H pylori siwezi sema ni kitu rahisi venye tunadhaningi because most of the people waendanga hospitali kama ishaendelea sana.
Ishaendelea sana. So ukisikia hizo symptoms, basically unakimbia tu ama unaweza pia tu nini.
Na note point kenye daktari amesema hapa, hatupimi damu. Damu hatupimi.
Hatupimi damu kabisa.
Choo ndio inapimwa, at least tujue kama ni H pylori ama si H pylori. Na kama ulikuwa umeenda juu ya kitu ingine, Ukapatikana by the way umeambiwa amechukua damu akaingia na hapo kalao kuja kuambia mpaka H pylori iko, most likely inaweza kuwa succus.
Ni succus sana.
Na Kama hauna symptom, inaweza kuwa mimi niko na H pylori. Umesikia karibu kila mtu, tukichukua watu 10 tupime tutapata wako nayo, but symptoms ndio tuna
Symptoms ndio unatibiwa juu ya symptoms. Ukipata hizo symptoms za tumbo ndio unatibiwa juu hata ukaweza enda tu basically kama uko tu very well, alafu upimwe, there is a high possibility inaweza patikana. But sasa kama kuna hizo symptoms zenye tumesema, kumbuka tumesema kuumwa na tumbo, kuhara, constipation, nausea, vomiting, heartburns, hizo vitu zote ukaweza kuwa na hizo, it's very advisable unaenda kwa hospitali, unapimwa.
Na pia wanapatanga pain kwanza akiwa ako ile hali ambayo hajauma, hajakula kitu, akikula kitu inatulia.
Hajauma kitu, Ama unapata unasikia njaa sana.
Inaweza kuwa pia ni ka reason. So ukisikia any of those, unahakikisha Umeenda mapema.
Umeenda.
Usingoje mpaka ile siku utaona ni kama choo iko na damu kiasi, ama ukitapika pia. Unajua kuna wenye wanakuja wakitapika anasema, "Daktari, haki ya Mungu mimi kusatapika damu
Saidi.
Saidi.
Yani
sina nguvu, yani uchungu." So unaangalia, usingoje ifike. So ni poa pia. Alafu funny enough, hii kitu hushika paka watoi. H. pylori hushika paka watoto.
Inashika. Siku hizi iko very common.
Iko very common.
Iko very common. Tumetreat wasee wengi sana. Watoi especially, sijui kama ni mpishi ama sijui ni nini.
Mi naweza sema pia watoi ni ile design ya ni pia wanakula tu anything wakiwa wadogo, but pia hata sisi tunachangia because unapatanga katoi, sisemi ni mbaya na usininukuu vibaya, lakini pia mtoto under the age of 5, jamani, unamnunulia mtura aje? Unapata kihii kwa miaka 2 na mumunya mtura ka big boom. Sisemi ni mbaya.
Nilicheki pia msee, unajua saizi economic times pia it's very hard. Sasa unapata pale ameenda akanunua mtura ya 100, alafu anakuja anakata anamwaga hizo vitu kwa nini?
I bet hiyo si
Si ni minced meat.
Ikipikwa tena iko sawa.
Si ikipikwa tena
But nasema ile ya like venye mi nakulanga mtura na nakatiwa na unapata kijana ya miaka 2 anasema, "Kwanza niwekea pilipili," washangaa aje?
Aje surely.
Yeah, unashangaa kijana ako 2 years na anakula.
But nini, mtura si mbaya, shida tu ni kama hygiene.
Street food, as in, the issue na street food ni hygiene juu kuna mtura safi, kwa mfano ile wenye ukienda nyumbani function, kuna tu uchinja wanakula.
Kuna watu wanachinja.
As in, we are not against mtura ama hizi street food, tuko against the hygiene, hygiene part.
Hygiene, Hygiene.
Juu most of the time, tusidanganyane, hizi raia na hazikuwagi safi.
Tusidanganyane.
Hawakuwagi wasafi sana, lakini sana naona ndio utamu.
Asema mtura isipotoa moshi usijaribu karibia hapo.
Kwanza nataka hapo alinaisha, yani kisha leo, yani tunajua kesho ni mali safi inatoka, ni fresh.
Ni fresh.
But mi so far nimekula mtura for long na haijaniharibikia.
Hata mimi.
So siwezi ambia mtu asikule ama akule. Wewe uta make decision on your own.
Make decision Borako wewe ukikeep your hygiene vizuri, sioni kama utapatana na ka pylori mahali.
Ka pylori naye katakuwa ngumu kukupata. Utakuwa ukisikia tu akisema, "Mimi nakuanga na ulcer."
Itakuwa ngumu.
So kuna before tuende kwa matibabu na nini, tunataka kuweka pia complication, as in ukipuuza sana, kazi ni omeprazole, kazi ni unasemanga maziwa kikunywa unatuliza. Ama hujasikia hizo vitu wewe mzee?
Yeah, by the way ni myth.
Mimi kiamuka hivi nikunywe maziwa tamakae horaga.
Ah, bas, bas, Bas.
Bas. So hiyo story pia ya maziwa, ukipuuza, ukiendelea kupuuza, tumesema number one inafanya kitu inaleta recurrent ama chronic gastritis. Unapata gastritis, unaweza waeleza ni nini mtoto wetu?
No, gastritis basically unapata hiyo wall ya nini ya tumbo imechomeka chomeka sana. Unapata nini hiyo bacteria imekula kula hiyo wall, Ikakuwa inflamed.
Ina inflame.
So inflamed basically ni Kama naweza sema aje,
Inflame kwa Kiswahili ni kufura.
Ama ni kama unaweza sugua mkono hivi sana uone.
Kama venye Unaweza sugua mkono uone pamekuwa nini, red.
Red, kitu kaa hiyo.
Inakaa sasa hivyo.
I hope utaelewa hapo.
So unapata time yenye hujauma, unajua HCl inaproduciwa, so inachoma hiyo place yenye imeungua. So ndio maana unasikia uchungu hapo. Ndio maana ukikula, juu iko na acid ya kusiaga, acid iko na kitu ya kusiaga, hausikii anything kwa nini, kwa tumbo, juu already imepata nini. Basically gastritis ni hiyo inflammation ya hiyo wall.
So number two naye tumeona ya kwamba ukipuuza pia inaleta kitu inaitwa PUD. Hiyo sasa ndio wasi wanasemanga niko na ulcer, nilipimwa nikaambiwa na ulcer, but ulcers generally ni kama naweza sema ni kidonda ya tumbo. The more inakaa, the more inaendelea ikichimbika, inaendelea ikifanya nini, inakuwa kidonda.
Kidonda.
So ikikuwa kidonda ndio utaona symptoms kama sasa maybe ukienda choo unaona kama choo imekuwa nyeusi juu ya damu na pia
Na pia unaweza tapika damu. Unapata matapiko iko na spots za damu, vitu kama hizo.
Na ni very painful actually.
Ni painful.
Inakuwa very painful.
Ni painful sana.
Inakuja kwanza unapatanga hata mwanaume maana anaweza lia.
Anaweza lia, very painful.
Very painful, very painful. So hiyo ni number two complications. Alafu sasa pia tumesema kasatani ya
Ya kasatani ya tumbo.
yani Gastric cancer inaweza kuja out of kupata.
Juu Sasa unapata majorly kenye ina happen, ikichimba ipate kidonda, kunaanza kukuwa na abnormal cells zinaanza ku disperse. So zikidisperse ndio unapata ako kasatani ya nini.
So generally tunaweza sema generally tunasema pia watu wetu tuwaangalie in terms of hygiene. Unajua it's very yeye hana option, anakutegemea wewe kumwangalia. So hygiene ikuwe poa na
Tuoshe mkono. Tuoshe mkono, tukunywe maji boiled. Yani basics, basics tu.
But I believe maji kuna places ambazo maji, man, kupata maji safi si jokes.
Sasa ndio nasema unaweza nini, unaweza ka boil maji.
Si ndio?
Una boil maji.
Juu man, kuna siku nimeenda Ngong. Sisemi maji ya Ngong ni mbaya, lakini nilinunuanga mahindi pale stage. Nakumbuka ilikuwa kitambo, hata sikuwa najua Nairobi, man. Hata sikuwa najua Nairobi. Sasa tunaijua sana leo. Sikudanganya tunajua Nairobi sana.
Tusidanganyane.
Ah, tusidanganyane. Kama natembea nikidrive sawa, lakini kama natembea, ay, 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 ay.
Ni straight hivi.
Kama nimeamua ni kuenda pale OTC, yani siangalie hata kando, hata ukiniambia kuna shortcut hapa sitaki.
Mtu akaweza niongelesha tu hivi kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, mtu aniongelesha nipinduke hivi. Si ni hivyo?
Ni hivyo mzee.
Ni hivyo.
Itabidi niulize watchman ama polisi wa traffic ni wapi nafaa nikanyage.
Ni wapi nafaa nikanyage?
So kuna siku nimeenda Ngong, Buda alikuwa mshik, so nikafika hapo Ngong akanibaia mahindi chemsha. Ilikuwa tamu ajabu. Ile kitu na ilikuwa inakuja mzuri.
Sikia ulifanyaje?
Kwanza hiyo mshako ya ndani ile usogori kisha umaliza kula. Ilikuwa lakini let me tell you, 7 hours later, hivi wafaa kufanya hivi 7 hours later.
Ulifurahia. Ukafanya
Yani karibu nifunge tuuzi huku chini kwa longi. Juu sasa mimi ilikuwa imenishinda akili kabisa. Kukaza hiyo nilikuwa nimeshindwa kukazia. Yani sijapata jimba hivyo.
Kuna mtu anakatisha.
Sasa sometimes pia inalingana na hygiene ya msee. Sisemi ni mbaya hizo mahindi kwenye walikula juu kwangu tulikula na yeye, man, yako tu sawa.
Yako tu sawa.
Yako tu sawa. So, Tumbo zifanane, lakini mimi ni mwokotaji, lakini hili nilemea mtoto wetu.
Na tumbo hazifanani.
Hiyo ilinilemea zaidi hiyo. Sitaisahau hiyo siku. So hygiene pia ni poa. Kama ni street food, buy kwa msee ambaye Ni reliable, unamjua.
Ako reliable. Ama sijui hata ni reliable kweli.
Usikuje. Hawakuangi reliable, lakini wewe buy unajua. Sasa ni reliable sana, wewe buy kwenye unajua. So bure.
Juu mi naye najua diarrhea ikujagi mzuri. Haikujagi mzuri.
So okay, before tuende kwa matibabu, so tunataka kuambia vitu ukiwa na hiyo, ukiendelea matibabu, kuna vitu unafaa avoid, vitu kama katei, because pia ina irritate. Huwezi kuwa unamaliza kumeza dawa alafu saa tuko sherehe jamani. Utapona aje?
Na pia dawa yenyewe iendanishi na pombe.
By the way, hizo dawa zake zinakuanga ngori, zinakuwa na side effects zingine mbaya mbaya sana.
Dawa yenyewe iendanishi na pombe.
So hizi Hizi dawa tunamezanga kwa muda wa siku ngapi?
Dawa. Ni 14 days.
14 days kwanza, si ni kweli?
Eh.
So okay, for the, naitwa aje, for the safety pia ujue pia tunaangalia, nikiweza taja hizo madawa tena hapa, kuzitaja majina inaweza kuwa noma because kuna mtu anaweza sema na nakuwa na hizo symptoms, sasa ninunue ile kitu.
Wacha niende ninunue.
So I believe kama unataka kununua dawa, ni poa uende upimwe ama uende kwa daktari ambayo karibu na wewe na consult yeye, atakusaidia. Ama pia unaweza get into our DMs. Tuko ready, tuwezi kataa, tutakwambia sisi Si mastar.
Ready.
Tutakujibu, tutakusaidia.
Tutakujibu, tutasaidia penye tutaweza juu.
Kama ni madawa unataka tukuprescribie, tutakusaidia.
Na pia kama ni necessary, si ati necessarily ukienda unaweza kuwa na hizo symptoms bado but upate si H pylori.
Si ninasema ni poa upimwe.
Ni poa tu upimwe. So hata before tuseme umeingia kwa DM, kindly ni vizuri una nini, uko umefanyiwa at least test.
Umepimwa. As in, ndio mimi nikuandikie dawa, I believe lazima unitumie results.
Yeah, lazima utume results ndio tuone Na kindly si ya damu.
za lab, tuone venye ulitumiwa. Si ya damu, ya damu itakuwa ngumu. Tunataka ya choo.
Ya choo. Choo ndio specific kabisa.
So I believe kufika hapo, ukiwa na swali yote kuhusu H pylori unaweza to get pale YouTube tunajiita Madaktali. Pale Madaktali, C R I L I.
L I.
Unajua tunaitangwa daktari sana. Sasa ni L I. Tuliweka hiyo kimaksudi, so tunataka Madaktali pale YouTube, TikTok pia ni Madaktali.
Across Platforms zote unaweza to find anywhere, anywhere yani.
Across all platform, Madaktali. Anywhere. Haya.
Na pia msisahau kutusupport.
Like, share sana.
Ndio sisi bado ni watu wadogo.
Subscribe. Hizi ni wakulia tu, hata ukiona hizi ndevu maana tu basi ni mafukara mbaya. Sasa
Hata polio bado. Polio bado.
Ndevu ndio inapona pia. Sasa ni poa mtushikilie. Tunaomba tu yani ku subscribe tu kwa channel yetu, tu grow pole pole.
Pole pole.
Tutakuwa tukiwaletea topic kama hizi azino, unaona iko ina fun way. Tuna joke huku ndani, at least usikae kama tuko too serious.
Tuko Serious sana.
Unasahau. Tuna joke joke huku ndani, tunaweka joke moja pale, nyingine pale. Na pia tunakufunza yani ina layman's term. Niko sure sasa mpaka hapo hivyo sidhani kuna mtu anaweza shindwa H pylori ni nini.
Ah, ni ngumu.
Hawatasema niko na ulcer.
Ni ngumu. Klasi yetu kweli ni ya watoto wa agenda shule?
Ah, class yetu ni watoto werevu, man,
Sioni, sioni. Ni watoto werevu. I can already see some geniuses.
So mpaka hapo, that was all about H pylori. Kwa comment pia unaweza tuandikia unataka aje.
In case uko na swali Unaweza tuuliza.
Unaweza tuuliza. So thank you guys. Mkuwe na usiku Ama ni siku njema ama whatever.
Mwema. Ni siku njema, anywhere penye uko.
Nasikia wanasema good morning, good morning, good afternoon and good evening depending on where you are. Kizungu ni
Across, yani unajua tunataka ikuwe global. Anyone mwenye ako na swali.
Thank you guys. Madaktari's channel to be. Thank you,
Thank you, thank you.
Nataka kufanya hivi, bro.
Ah, nataka kufanya hivi.
Nini hizo Oh.
Sasa nimesahau chenye nataka kusema.
For Christ sake, wewe si msanii, wewe ni udaktari. Sasa ukianza kuwafanyia hivi alafu
Ati for Christ's sake.